Tegemea zaidi kutoka kwenu nyinyi mashehe wangu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam dada, karibu.
Naomba kitunguu cha 100. Embe shingapi shingapi?
Embe 250.
Shika basi. Embe mbili kwa 500. Kitunguu cha 100, karoti na hoho.
Wenyewe si ni sawa. Nahisi
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam shehe, karibu. Karibu.
Ah, shukran. Naam. Mzee Kizito nimemkuta,
Hapana, baba hayupo, amesafiri.
lakini taarifa yangu nayo.
Ya, taarifa ninayo.
Nimemkuta nani?
Ah, hapa nyumbani nipo mimi. Ya, ila nadhani naweza kumpigia mjomba simu akaja kama haukujali sana.
Inshallah mpigie.
Basi sawa. Dada, samani kidogo tunarudi.
Hamna shida.
Kuja changu kidogo japo tunafunga ila mashallah shehe wangu.
Allah alisema hakuna kinachoshindikana.
Ni kweli kabisa, ni kweli
Alafu ukiangalia tunafanya jambo jema, hawezi akatufanya tukakonda hata siku moja.
kabisa kabisa kabisa.
Tunamshukuru Allah sana. Vipi shehe?
Ah, sema bwana, mshukuru Mungu ndugu zangu. Naomba bwana, mimi mmesema somo inaenda vizuri, lakini mimi kwangu inaendea vibaya sana.
Kwa nini ustazi?
Kwa nini shehe? Bwana, nimejaribu kufunga lakini nimeshindwa.
Ameshindwa
Nimeshindwa, vidonda vya tumbo mimi bwana vinanisumbua sana.
Vidonda.
Eh,
Sasa vidonda shehe,
sasa hivi tumebakiza kama masaa mawili tu shehe, si tutafungua sasa hivi.
Ya, tule futari tu.
Ah bana shehe bana. Vumilia bana.
Ya.
Vumilia shehe. Mimi siwezi kuvumilia bwana. Hapa bwana mimi nina kandizi changu hapa.
Sasa shehe, bado shehe, subiri kwanza, subiri kwanza.
Karibu shehe, mkeka pale uendelee kupumzika.
Ah, pale. Inshallah.
Ehe, ulisema nini na nini mpenzi?
Maembe mawili, kitunguu cha 100, karoti na hoho.
Sasa hapa ndugu wangu, nataka baadaye uje uchukue change, maana kwa sasa hivi sina change.
Basi sawa, hamna shida.
Haya kipenzi, karibu.
Halo mjomba.
Eh, salamu alaikum mjomba.
Wa salamu kwema.
Kwema, upo nyumbani yako?
Ah, saizi natokea sokoni.
Eh.
Ehe, naelekea nyumbani. Una habari gani mjomba?
Hapa nyumbani kuna mgeni, nilikuwa nahitaji ufike hapa uongee naye.
Mgeni?
Eh.
Ah, anasemaje mgeni?
Ah, labda ungefika we mjomba umsikilize, maana mimi siwezi kumsikiliza, na aliuliza kama kuna mtu mzima, nikasema mjomba upo, ndio maana nikaamua kupigia simu.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja niunganishe safari moja kwa moja nije hadi hapo nisikilize anasema nini.
Basi sawa mjomba, usichelewe.
Haya, sawa.
Ya.
Haya, nakuja.
Nadhani hapana, hayupo mbali sana, yupo njiani, alikuwa anatokea sokoni ila anakuja.
Atakuwa mbali sana.
Vipi mzee amesafiri?
Ya, amesafiri kidogo.
Atachelewa sana kurudi?
Sio sana.
Naam Sheikh. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Alhamdulillah, habari za leo?
Safi, karibu shehe wangu.
Ah, shukrani sana.
Mjomba.
Ndio ambaye unasema kwamba Ramadhani yani ule katika moja ya jamii ya watu, tuko njiani shekhe, tunaelekea masjidi shekhe.
Shehe. Afu angalia kajiandaa, yaani mpaka kanunua ndizi shehe.
Shekhe kabisa, ndizi saa 12 shekhe.
Yaani shehe
Ah, shekhe usitudhalilishe shekhe, nakuomba tafadhali kabisa, tafadhali shekhe. Subiri basi, kama unataka kuanza kula saa hizi shekhe, subiri basi, utakula nyumbani, twende kwanza masjidi shekhe, angalia na umri wako.
afu bado muda mchache huyu shehe, sasa hivi tu utafuturu mbona?
Nyinyi mnaweza mkatangulia tu. Mimi niacheni tu. Nimalizie kula ndizi nitawapata.
Shehe kala shehe wangu.
Yaani haki ya Mungu shekhe, jambo unalofanya shekhe sio sawa. Nakuomba, mimi nipo chini ya miguu yako. Unajua utatufanya sisi wote hapa ni kama hatujafunga shekhe.
Anatutia kwenye mtihani shehe.
Yaani anatuweka katika mtihani kabisa shekhe.
Hii ni dhima hii shehe wangu.
Lakini vimechachamaa sana shehe wangu.
Na mjomba, nimekuja. Nilikuwa nahitaji kukutana na mzee Kizito, maana nilizungumza naye kwamba kuna kijana anahitaji kuoa katika familia yake.
Sasa nashukuru kwa sababu hili ni jambo la heri kabisa.
Naam sheikh. Naam.
Sawa. Ila sisi kawaida yetu hatutoi majibu hapa.
Inshallah.
Tutakutaarifu uje kuchukua majibu yako.
Basi haina shida sheikh.
Mimi nikutakia kila la heri.
Amina.
Isikie amani.
Funga zangu za mashaka ndani ya Ramadhani, na kuomba nuru yako ewe Mola mwenye rehema, ondoa wasiwasi unionge.
Inshallah. Asante sana.
Ya Allah, funga zangu za mashaka Ramadhani, na kuomba nuru
Hata kama shekhe sio sawa, sio sawa kula njiani. Kama unataka kula sawa, labda wewe una udhuru yako mwenyewe ambayo unaijua mwenyewe, ungekula nyumbani shekhe, sio njiani.
Ah, nyie tangulieni mimi nakuja.
yako, ondoa wasiwasi, uniongeze imani, ifanye ibada yangu iwe kamili.
Shehe, unakula kabisa shekhe? Hapana, hapana, mimi siwezi nikavumilia hili jambo. Yaani unakula kabisa barabarani shekhe? Asha, shekhe, nakuomba tuondoke. Huyu tumwache hapa hapa. Hii ni dhima ambayo anaibeba kwa Allah. Naomba tumwache hapa hapa shekhe. Ramadhani yote siwezi nikashirikiana na wewe shekhe, utanisamehe sana.
Baadaye tukishafuturu tutakutana pale nyumbani, mimi nikufanyie mpango wa dawa shehe. Huu ni mtihani shehe wangu.
Ah, inshallah shehe.
Acha sisi tuwai basi masjid.
Funga zangu za mashaka ndani ya Ramadhani, na kuomba nuru yako ewe Mola mwenye
Inshallah tutaagana, tutajuana.
Anko, nakuja baadaye sawa?
rehema,
Haya, nitakuja baadaye.
Haya anko, msalimie huko.
Haya. Haya.
ondoa wasiwasi unionge.
Kwani yangu alikuwa na kitu gani alichotaka kuniambia ambacho hajaniambia mzee?
Hata usijali mtoto wangu, na wala usiwe na haraka, kwa sababu lililokuja hapa ni jambo la heri. Jambo gani? Tabasamu basi.
Kinyonge. Sasa natabasamu vipi jambo sijalijua?
Ah, ipo hivi mdogo wangu, hapa kuna mtu kaja kukutolea barua ya uchumba.
Huyo mchumba ni nani?
Kwa kweli mimi siwezi kujua, hapo mjomba ndiye anayejua, mimi siwezi kujua. Na kwa sababu umeshatolewa tayari barua ya uchumba, mdogo wangu, mimi nikushauri kitu kimoja, naomba uanze kubadilika, uvae mavazi kama ninayovaa mimi dada yako.
Kwa kumwogopa nani labda? Yaani huyo mwanaume ni nani kwenye hii dunia, ana majukumu gani, madaraka gani? Mimi kama alivyonikuta kwenye haya mavazi, akanikuta na hii tabia, asahau kuhusu mimi kubadilika, sio kimavazi wala akili wala mwendo, yaani hilo asahau. Tawaonyesha shughuli iko ndani.
Ni za muda tu dunia.